Na mwisho wa siku tumeweza kumaliza kwa sare 1-1 kwa msimu huu 2022. Kwa hiyo tunaenda kujiandaa na msimu mwingine, lakini kikubwa zaidi sisi kama benchi la ufundi tunawashukuru sana viongozi wetu wa Geita Gold, mashabiki na wachezaji kwa ujumla, kwa maana kwamba tumeweza kushirikiana kwa pamoja na mwisho wa siku tumeweza kumaliza kwenye target yetu ambayo tulikuwa.
Kinara wa magoli msimu huu George Mpole akazungumzia ligi hiyo na mashabiki wa Coastal Union nao wakazungumzia mchezo wao na Yanga.
Alikuwa marefu na magumu. Nashukuru Mwenyezi Mungu tumemaliza mechi ya leo salama, tukiwa tumetoka suluhu wote tukiwa salama, tukiwa wazima. Ndio furaha yangu nikiwa kama mshambuliaji kufunga goli katika mechi ya leo. Nasema asante Mwenyezi Mungu kwa hilo. Mimi naweza kusema ligi ya mwaka huu ilikuwa ni ligi ngumu sana. Yaani haijawahi kutokea tangu tukiwa tunaangalia tukiwa wadogo mpaka tumekuwa. Ligi ya mwaka huu ilikuwa na ushindani mkubwa. Ukiangalia mpaka mechi ya mwisho ndio imeweza kutoa maamuzi ya mtu anayeshuka daraja na mtu anakuwa na uhakika top 4. Kwa hiyo
Nachoomba dua Mungu afanye wepesi, nikampige Yanga Arusha Shamri Abedi, nikampige 2-0.
Baada ya mchezo huo, macho yanatazamwa kwenye mchezo wa fainali kati ya timu hiyo na Yanga, mchezo utakaochezwa Julai 2 mwaka huu jijini Arusha.